Saa 6 ya usiku ndo tulipovamiwa kwenye makambi yetu. Walipotuvamia hapo ndo wakatubaka kwa muda mwafaka, wakatubaka mimi na binti yangu. Alafu mimi ni mama mjamzito mwenye mimba ina miezi 4.
Nilibakwa mbele ya mume wangu na kuna vitu baadhi walibeba, gunia mbili za maharage, nguo zangu walibeba, nguo za mtoto pamoja na sola, simu na betri.
Nipiga panga nikaanguka chini. Walikuwa ni watu 8. Mkono ukawa umevunjika, mifupa yote ikavunjika, kwa hiyo mkono hauna kazi, nimeshalemaa. Basi baada ya hapo wakachukua baskeli, wakakatakata baskeli zilikuwa 5.
Na zaidi ya yote tulitaka mtupe ufafanuzi juu ya eneo hili tunapofanyia kazi. Kama wanaruhusiwa wao kuendelea kufanyia shughuli zao, waendelee kufanyia shughuli zao, sisi tuweze kuwapisha. Na kama endapo itaonekana kwamba sisi tunayo haki ya kuendelea kufanyia shughuli maeneo haya, tunaombeni napo pia muweze kutoa tamko kama serikali.
Watu wanne wamekwisha kukamatwa wanaoshukiwa kufanya uhalifu. Taratibu zinaendelea za kufikishwa mahakamani, lakini bado jeshi la polisi tumelielekeza na tunarudia kulielekeza liendelee kuwasaka na wengine ambao wanahusishwa na ubakaji huo, wanahusishwa na uporaji huo, wanahusishwa na uhalifu huo ambao sisi kama serikali tunasema kila raia, kila mwananchi anastahili kuishi katika nchi bila kufanyiwa uhalifu wote, huku vyombo vya usalama vinalo jukumu la kuhakikisha kwamba vinatokomeza uhalifu.